Yes, siku ya leo unaweza ukaita siku ambayo ni ya kumbukumbu nyingi sana. Ni siku ambayo kumbukumbu ya majonzi ama maumivu imeandikwa kwa wingi sana katika mioyo ya mashabiki wa Simba Sports Club. Unataka kujua ni kitu gani ambacho namaanisha? Ni baada ya mchezaji mkongwe zaidi kwa wachezaji ambao walikuwa wamebaki katika timu ya Simba anayeitwa Jonas Gerald Mkude aka Nungunungu. Tufahamu kwanza, Jonas Gerald Mkude ni mchezaji aliyekuwa katika timu ya Simba tangu mwaka 2010 mpaka leo inapo timu 2023 anapewa mkono wa kwaheri kwa kuandikiwa thank you ambayo imeandikwa katika ukurasa mama wa klabu ya Simba, yani ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Ni habari ambayo imeibuka katika majira ya alfajiri kabisa na imewashtua wapenzi na wadau, lakini pia ni kusogezea update za wachezaji wenzie akiwemo Show Me The Way Shomari Kapombe ameweza kusema swala hili kwake ni sawasawa na kumpoteza mtu muhimu katika maisha yake, lakini amesema ni vyema zaidi kwa kuwa tutaendelea kuonana, maana Jonas Gerald Mkude inasadikika kuwa ataendelea kukipiga katika ligi ya Tanzania. Wameweza kuongea wachezaji wengi sana akiwemo Luis Jose Miquissone ambaye anatarajiwa kutua katika viunga vya Msimbazi katika msimu ujao, akisema kuwa ninamkumbuka sana Jonas Gerald Mkude na lile goli lake hatari zaidi la ile mechi ya Nkana Red Devils ambalo Baraka Alson Mpenja aliweza kutoa mpaka sauti yake ya mwisho watu wakaweza kuisikia. Ndivyo alivyoweza kusema Luis Jose Miquissone. Lakini kuna mtu wa kuitwa Clatous Chota Wilfred Chama aka Mwamba wa Lusaka anasema huyo sio tu mchezaji kwangu bali anaweza kuwa ndugu, lakini kubwa zaidi amesema huyo ni mwalimu. Unataka kujua Jonas Gerald Mkude ni mwalimu kwa kipi kwa Clatous Chota Chama? Naamini utakuwa unaweza kupata dodoso kwamba Jonas Gerald Mkude kwamba alikuwa anamfundisha vyema Kiswahili Clatous Chota Chama. Huyu ndo alikuwa mwalimu wa wachezaji wengi pale Msimbazi waliokuwa wakitoka nje na kuwapitisha katika mitaa ya Uswahilini na mitaa ambayo walikuwa hawasingeweza kuifahamu, kwa maana yeye ndiye mwenyeji zaidi pale kwenye klabu, anazijua chocho zote na anazijua kodi za jiji la Dar es Salaam. Hivyo basi alikuwa akiwafundisha vyema hawa wachezaji wa kigeni tabia na kanuni za kuweza kuitumikia vyema klabu ya Simba. Amekuwa na misukosuko ya hapa na pale katika klabu hii, lakini yote kwa yote amekuwa ni mchezaji ambaye ameitumikia vyema nembo ya timu na ameweza kuifia vilivyo timu hii. Jonas Gerald Mkude amekuwa ni mchezaji ambaye ametumika chini ya makocha wengi zaidi, lakini kuna matukio kadha wa kadha ambayo naweza nikakusimulia na wewe labda unaweza ukawa unayakumbuka au ulikuwa umesha sahau. Kuna lile tukio la mechi ya mwaka 2013, yani Simba Sports Club na Young Africans, ambapo Simba walitoka nyuma kwa magoli matatu na kuja kusababisha ile kuscore levels, yani kuscore kulevel scoreboard ya 3-3, ambapo hawa kina Jonas Gerald Mkude ndio walikuwa wachezaji wachanga zaidi, na Mkude katika mechi hiyo aliweza kung'ara zaidi na aliwaka sana pale kati, maana alikata umeme vya kutosha. Kuna hii mechi ya Nkana Red Devils ambapo Simba walikuwa washatanguliwa kwa goli la Walter Bwalya, lakini Jonas Mkude alipiga shuti la mbali na mnukuu mtangazaji wa mechi hiyo anasema mara nyingi sana na makosa ya kinidhamu, lakini amekuwa ni mchezaji aliyekuwa akitumika hata akipata kashfa nyingi sana, kesi nyingi sana, alikuwa sio mtu wa kupenda kuzungumzia kila ambacho kinamgusa au kinamnasibu na huwa kinamkuta. Na mara nyingi alipokuwa akihojiwa eti kwa nini Jonas Gerald Mkude wewe unaonekana sio mtu wa nidhamu, amekuwa akijibu tu kwa ufupi akisema Ni kweli kama mnasikia hivyo, kama mimi sina nidhamu basi kweli sina nidhamu. Na kuna kipindi Barbara Gonzalez akiwa CEO pale Msimbazi, Jonas Gerald Mkude, ilitolewa taarifa kwamba labda huyu jamaa akapimwe uwezo wake wa akili, huenda labda ana matatizo ya kisaikolojia au akili yake haipo sawa. Hivyo basi ikasadika kwamba huyu mwamba akapime akili zake waone kama ziko sawa au la. Hayo ni machache sana, lakini nikulete sasa katika tasnia ya habari ambayo watu wengi wamekuwa wakimshuhudia Mkude, wamekuwa wakimtangaza na wamekuwa wakimzungumzia kutokana na wanavyomuona kwenye TV. Yupo legendary Edo Kumwembe ameweza kusema hakika huku sio kuagwa ambako alitakiwa aagwe legend wa timu kama Jonas Gerald Mkude. Lakini yupo Farhan Kiham ameweza kusema huenda hili tukio la kumuaga Jonas Gerald Mkude linaenda kabisa kuwa tukio kubwa pale katika kilele cha siku ya Simba, yaani Simba Day ambayo inatarajia kwenda kutolewa hivi karibuni. Hivyo amesema huenda Simba wameweza kumrelease leo hii Jonas Gerald Mkude kwamba wanamuaga, lakini sio kwamba hawategemei kufanya kitu kingine cha ziada. Hivyo inaonekana kwamba Simba wenyewe wanaandaa sherehe kubwa ya kumuaga mwamba huyu ambaye ameitumikia vyema timu hii, ameitumikia kwa mafanikio makubwa, ameitumikia katika nyakati mbalimbali, wakati wa raha, wakati wa shida, lakini nyakati hata hizi ambazo zinaendelea kwa sasa za mpira ambao unaonekana umepata neema ya udhamini mkubwa. Huyu ndiyo Jonas Gerald Mkude aka Nungunungu ambaye ameitawala kweli dimba la chini katika timu hii ya Simba Sports Club. Bado naendelea kukupa comment za waandishi wengi wa habari ambao ni nguli wa habari za michezo Bongo hapa, lakini yupo mwamba wa kuitwa Haridi Chukuchuku ameweza kusema kuwa wino wa kumuaga Jonas Gerald Mkude unatakiwa uandikwe kwa peni ambayo imekolezwa zaidi kuliko wachezaji wengine wowote wale. Lakini ni kulete kwa mwamba mwingine wa kuitwa Oscar mzee wa Kaliua ameweza kuliita hili swala kwamba sio la kiungwana kabisa kwa kuagwa kwa Jonas Gerald Mkude na kuandikiwa thank you, kwamba hilo swala sio la kiungwana kabisa, kwamba unamfananishaje Jonas Gerald Mkude na mchezaji kama Augustine Okrah au Nasoro Kapama au Victor Kipani au Nelson Okwa ambao hata misimu mitatu pale Msimbazi hawana. Unawaandikia tu thank you na hakuna mtu ambaye anaweza kuhoji. Lakini ni inakuwa vipi kwa mwamba kama huyu Jonas Gerald Mkude, unamwandikia thank you alafu basi tu inapita hivyo hivyo, yani inaisha. Lakini watu wameenda mbali zaidi na kugusia kwamba malegend wengi sana wameweza kuondoka kwenye timu bila hata ya kufanyiwa sherehe kama ambavyo waandishi wa habari wanadai iwe. Mimi nakwambia kwamba yupo Cristiano Ronaldo ambaye aliagwa pale Real Madrid kwa barua tu ya email na kuposti katika mitandao ya kijamii kwa kumuaga mwamba huyo ambaye ameifungia timu magoli mengi mengi tena sana, lakini aliagwa tu kwa email na kwa posti ya Instagram. Sio hilo tu, wapo watu kadha wa kadha wameishawahi kuagwa katika timu ambazo wamekaa muda mrefu na wamezichezea kwa mafanikio makubwa bila hata ya kufanyiwa sherehe. Lakini msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally katika siku ya leo ameweza kuposti na kusema kuwa huenda jezi ya Jonas Gerald Mkude, jezi nambari 20, huenda ikastafishwa kabisa katika klabu ya Simba ili kumuenzi mwamba huyo. Na wengine wameenda mbali na kusema kuwa Jonas Gerald Mkude anatakiwa kusomeshwa na Simba au kumwendeleza pale atakapokuwa amestaafu, aweze kuwa katika bodi ya wakurugenzi au katika watu ambao wanafaa kuwa washauri au awe connector wa wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani pale Msimbazi, kwa maana yeye amekaa hapo na anaijua vyema timu hiyo kwa mambo kadha wa kadha, hivyo hakuna kitu ambacho kinamsumbua. Lakini kuna Mswahili aliwahi kusema kuwa Furaha ikizidi sana huwaga ni majonzi, lakini pia majonzi yakizidi huwa inatokea hata mshtuko wa moyo au kuchanganyikiwa na pengine kupoteza maisha kabisa. Jonas Gerald Mkude, hakika hii ni alama njema ambayo ilikuwa Msimbazi pale, lakini mabadiliko huwa hayaangalii ni nani yuko wapi na nani ni nani, au maendeleo huwa hayana chama. Ndo kauli ambazo tunaweza tukazitumia katika kauli hii, kwa maana inaonekana Simba Sports Club wanahitaji kabisa kusafisha kila kilichokuwepo nyuma na kuanza project mpya, na muda unaambiwa ni ukuta, huwezi kushindana nao. Hivyo basi inawezekana ni wakati ambao Simba Sports Club wanaamua kuijenga timu katika mambo mengine mapya na kuwafanya wachezaji wa kale wote kuweza kutoweka hapo na kuanza project mpya ya kuweza kuisaidia hii timu kupata mataji ambayo imeyapoteza kwa misimu miwili mfululizo. Nikukumbushe kwamba Jonas Gerald Mkude katika klabu ya Simba ameweza kufika fainali ya klabu bingwa mara tatu na ameweza kufika kumradhi, ameweza kufika robo fainali ya klabu bingwa mara tatu, lakini pia amefika robo fainali ya shirikisho mara moja na ameweza kutoa makombe ya ligi mara nne, ameweza kutoa ngao mara tatu, ameweza kutoa FA mara mbili. Huyo ndo Jonas Gerald Mkude aliyekuwa mchezaji hatari kabisa pale katika dimba la kati. Leo hii ameagwa, tunasema bye bye legend, bye bye Jonas Gerald Mkude, mtoto wa Morogoro. Asante kwa utumishi wako uliotukua katika klabu bora hapa Bongo, klabu ya Simba Sport, na uelekee huko kwema ukapate mafanikio ambayo ni ya baraka kabisa. Tunakupa mkono wa kwaheri. Hao ndo mashabiki wa Simba wakimuaga Jonas Gerald Mkude kupitia katika ile akaunti ya mashabiki ya Simba inayofahamika kama Simba Fan Page. Asante. Kikubwa zaidi ni wewe msikilizaji wangu, usisahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe na turn on notification. Okay.